Wako. Wewe ni mchungaji, lazima unyenyekee mbele ya askofu.
Kabisa baba. Ni kweli, mwenye heshima apewe heshima yake.
Mwenye heshima apewe heshima yake. Jamani, napenda kutambua uwepo wa askofu. Wa askofu kutoka kule. Unajua kwa bahati mbaya sasa kanisa la HKA halina hata askofu. Kwa hiyo ukipata kibali cha maaskofu kuwepo, unathamini na utambue ule uwepo. Amen. Amen. Wow, angalau sasa angalau unaanza kuona na watu wanaanza kupendeza. Ndiyo. Leo nataka kufundisha kitu isa so complicated. Pengine labda muda unaweza usituruhusu, labda tunaweza kujirusha. Nataka kufundisha kitu, nataka kufundisha somo linajulikana kwa jina The Power of Now. Of Now. Ya sasa, nguvu ya kuwa sasa, nguvu ya sasa.
Amen.
Nguvu ya sasa.
Amen.
Hello? Nataka kufundisha nguvu ya sasa. Sababu ya msingi kwa nini tunahitaji kujifunza nguvu ya sasa ni kwa sababu kama unavyojua, ninapotaka kufundisha nguvu ya sasa, tunaendelea na somo letu la mawazo, elimu ya mawazo.
Amen.
Tunaendelea na somo letu la elimu ya mawazo. Hello?
Amen.
Tunaendelea na somo letu la elimu ya mawazo. Lakini huwa mawazo yetu huwa yanaratibiwa na tenses. Yanaratibiwa na wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Sasa kuna wakati kwenye maisha yetu, kumbuke tulipojifunza tujifunza mwanadamu ana vipande vitatu. Ana kipande cha utoto, ana kipande cha ujana, ana kipande cha uzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kila kipande kina mission yake. Kila kipande kina mission yake. Kipande cha utoto kina mission yake. Huo mtoto ana mission zake kabisa. Razieli ana mission yake ambayo atai accomplish atakapokuwa ametimiza utoto wake. That's why unalazimika kumsindikiza shule, kumfanyia hiki, kumtengenezea mazingira. Ana mission yake. Ile mission huwa tunaitafsiri kama ni ndoto iliyobeba kusudi ya Mungu. Hello? Inakuwa ni ndoto iliyobeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo utotoni mtu ana ndoto. Ana ndoto iliyobeba kusudi la Mungu. Hello? Hello? Anakuwa na ndoto kabisa. Ni ndoto. Anayo ndoto. It's a dream with the purpose of God. Kabisa ni ndoto imeshikamana na kusudi la Mungu. Ndio maana hakuna mtu aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Hakuna mtu aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Hakuna kabisa. Hakuna. Ndio maana kwenye utoto kule mtu anapokuwa na ndoto yake ile, vile vile hata kule kwenye zile 9 stages, zile hatua 9 zile za mtoto awapo tumboni.
Ni hatua 9. Ndiyo.
Unajua zile hatua 9 zinapatikana ndani ya vipande vitatu, au wataalamu wanaziita 3 trimester.
Sasa vipande vitatu vilivyo ndani ya vitatu.
Vitatu. Vitatu vilivyo ndani ya vitatu vya mtoto anapokuwa kule kwenye ujauzito kutoka sijui wiki ya kwanza mpaka ya 12, ile mtoto pale ana mission yake. Na kutoka wiki ya 13 mpaka 27 yule mtoto pale ana mission yake. Na kutoka 28 mpaka 40 ana mission yake. Vile vipande viko tofauti pale ndani. Lakini kwenye huku nje huyo mtoto ana ndoto iliyoshikamana na kusudi la Mungu. Lakini ile ndoto imetumaini sana walezi wake na imetumaini sana malezi yake. Hello?
Amen.
Ile ndoto imetumaini sana malezi yake. Ndio maana mtoto anapokuwa mtoto anakuwa dependent, tegemezi. Anawategemea wamleao. Sasa mtu anaweza kulelewa na kaka, anaweza kulelewa na dada, anaweza kulelewa na shangazi, anaweza kulelewa na mama mzazi, anaweza kulelewa na baba mzazi.
Anaweza kulelewa na mtu yoyote. Amen. Anaweza kulelewa hata tu na ndugu. Anaweza kulelewa hata na kituo tu cha watoto yatima. Anaweza kulelewa mahala popote. Lakini ndoto yake ile imewatumaini wale. Sasa wale wanakuwa wana nguvu ya maamuzi juu yake, wana nguvu ya uchaguzi juu yake. Hello. Hello. Wanakuwa na nguvu juu yake. Wana nguvu ya kuamua juu yake kabisa. Mtoto yeye anaweza kuamua, ninataka kula ugali na miba. Yeye ndiye anatamani vile. Lakini mzazi hawezi kumpa mtoto wake ugali na miba. Badala yake atatafuta, nitafute kitu gani labda kinachoelekeana elekeana na miba. Atatafuta hata na dagaa. Akiona amefikia hata kwenye kudanganyika kama mtoto anakataa, atamwambia hii ni miba mirefu mirefu ikula, ili tu mtoto ale. Lakini ameamua huyu yeye amemchagulia hiki. Uchaguzi wake mtoto hatutarajii kuwa ni uchaguzi maalum. Na kwa hiyo tunasema anawatarajia wale walezi kwa ajili ya usalama wake, for security purpose. Hata wanapoamua wanaamua kwa ajili ya usalama wake. Hata umpendeje mtoto wako, ninajua Isa kiwango chako cha kumpenda Truth, lakini nina uhakika huwezi kumkubalia Truth akiwa analilia arambe mkaa wa moto, kala moto linawaka.
Ndiyo baba. Haiwezekani.
Baba, naomba nilambe, naomba. Yani unampenda kwa moyo wako wote, lakini ili uonyeshe kumpenda sana ni kumkatalia silambe,
Ni kweli kabisa. Oh yes.
sio kumpa.
Ndiyo.
Kwa hiyo huamini uchaguzi wake. Kihalisi amechagua. Unaona? Amechagua. Kihalisi ameamua, mimi nimeamua nilambe. Lakini maamuzi yako yatakuwa yana nguvu juu yake. Right? Hello? Tunajifunza eh? Tunajifunza hatuhubiri. Tunajifunza hatuhubiri. Heavenly Kingdom ni watu waliobeba mpango wa Mungu. Ni watu wanaotaka kuitamalaki dunia kwa maarifa. Ndiyo. We have a mission. We want to conquer the world by knowledge and wisdom.
Oh yes.
Tunao mpango. Hatutaki kuingia kijingajinga. Hatutaki kuwa kama wengine. Tuna agenda itokayo mbinguni. Tunaanzia sisi kubadilika ili kubadilisha ulimwengu.
Amen.
Hello? Ndiyo. Ndiyo. Wenye maarifa wanawatawala wasio na maarifa.
Sana.
Wenye maarifa huwaongoza wasio na maarifa. Wenye hekima huwamiliki wasio na hekima. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na maarifa na hekima ili kudhihirisha mpango wetu wa utawala tulioumbiwa nao. Nje ya maarifa tutatawaliwa na tutaishia kunung'unika tukijidanganya kwa ukiri wetu wa sisi ni vyombo vya Bwana, huku tunatawaliwa. Kwa hiyo nina enjoy kufundisha kwa sababu of course mimi si mwalimu, lakini na enjoy kufundisha kile kilichotoka kwa Bwana, kilichopangwa na Mungu.
Amen.
Ninafurahia.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ninajua hakuna ujinga mkubwa duniani kama kuwa mchungaji unayechunga watu wasiobadilika.
Ni kweli.
Hakuna mahubiri duni duniani kama kuhubiri mahubiri yasiyobadilisha watu.
Oh yes.
Hakuna ujumbe mbovu duniani kama ujumbe usiowapa watu hatua.
Mm.
Kwa hiyo kama tunataka kwenda tulikokusudia, ni lazima tupime kwenye kila tulichojifunza kama kina impact, kina matokeo yoyote. Na nikwambie haya ninayokufundisha, kama unaona hayana matokeo ni takataka, tupa kabisa. And I dare to advise you, tafuta kabisa mahala penye mafundisho bora, kwa sababu usipoteze muda wako. Usikubali nimeze nguvu zako kukufundisha vitu visivyo na maana kwenye maisha yako. Usikubali. Na wala usikubali mwanadamu yoyote asimeze muda wako kukufundisha vitu visivyoleta matokeo kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Hello? Usikubali. Usikubali nikiwemo mimi. Usikubali.
Usikubali mchungaji yoyote, usikubali mwalimu yoyote, mwinjilisti yoyote, nabii yoyote, mtume yoyote, usikubali askofu, usikubali nani akufundishe vitu vitakavyomeza tu akili yako, lakini huko havina matokeo wala havilengi chochote kwenye maisha yako.
Ndio.
Usikubali. Nikiwemo mimi kwenye ngazi yoyote, iwe mwite niite mchungaji, whatever you wish. Tunahitaji kujifunza haki ya Mungu. Tunahitaji kujifunza uwepo wetu duniani una reflect nini sisi kama watu wa Mungu.
Oh yes, amen.
Yaani dunia inafaidikaje na kuwepo kwetu? Dunia ina taarifa gani na kuwepo kwetu? Ukumbuke tulisema wanadamu wamegawanyika makundi manne. Kundi la kwanza ambalo ni dogo sana, of course ndilo ambalo lazima sisi tuwe miongoni mwa wadogo hao wachache hao.
Yes, amen.
Ndiyo.
Hapo ndo sehemu yetu.
Ndio sehemu yetu.
Ndio.
We'll be among the few.
I connect to be there.
Na ndio. Subiri nikwambie, nataka nikwambie hivi. Wenye elimu wanatuongoza. Wanatuongoza kwa sababu ya mfumo waliokalili kuongoza. Wenye maarifa na hekima wanatawala kwa sababu wameng'amua siri za kutawala. Sasa sisi tutakuwa miongoni mwa waanzilishi wa mifumo. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo. Nataka nikwambie hivi, Gaudensia. Yaani wewe sio muuguzi mkuu wa mkoa wa kwanza. Walikuwepo na pengine hata kabla hujazaliwa. Kwa umri wako walishakuwepo kabla hujazaliwa. Very possible unaweza ukawa wa idadi sio hata ya ngapi. Cha msingi ni kwenye kakipindi kako utakapoondoka, alama gani utakuwa umeacha hapo? Kuna jambo gani jipya ambalo watu watasema aliwahi kuwepo?
Oh yes.
Badala ya watu kusoma tu kwenye nini vitabu vya kumbukumbu. Badala ya watu kuona signature tu kwenye vitabu vya kumbukumbu, mlolongo alikuwaga huyu, alikuwaga huyu, alikuwaga huyu, alikuwaga huyu. Mungu anisaidie na akusaidie mdogo wangu, akusaidie na wewe, akusaidie na wewe, akusaidie na wewe.
Amen. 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 Amen.
Nisingetamani kuwa mchungaji ambaye nitaacha alama tu kusema alikuwa anafundishaga vizuri sana. Ninatamani Mungu mwenyewe atende jambo lionekane kwa macho. Watu wakikukumbuka wasikone alama, wasione alama kwenye maisha yao, waone alama ulizoziacha kwenye maisha yao, waone alama ulizoacha rohoni na mwilini, waone alama ya mabadiliko ya maisha yao.
Yes. Amen. Amen.
Aseme nilikuwa mvivu, niliacha uvivu nilipoanza kuwaza positive. Nilikuwa siwezi kulima, niliacha kutoa kuwa kulima, nikaanza kulima kwa sababu nilihama kutoka negativity nikaingia kwenye positivity. Nilinaarify lile wazo negative, nikaliaccommodate wazo positive, nikalibeba kama lilivyo.
Yes.
Sikujali hasara, sikujali nimekwama mara ngapi, sikujali nimefeli mara ngapi, nika-apply the power of now.
Oh yes.
Kwa leo tunajifunza the power of now.
Amen. Nguvu ya sasa.
Nguvu ya sasa. Nguvu ya sasa.
Amen.
Nguvu ya sasa.
Amen.
Mwambie jirani yako the power of now.
The power of now.
Wow. Nguvu ya sasa. Nguvu ya sasa inamaanisha inawezekana mwaka jana ulinidhihaki, ulinionea, ulinidharau, uliniona sifai, uliniona nimeshindwa, uliniona nisiye na hatua, uliniona nisiye na mwelekeo, lakini leo sasa lazima ujitayarishe kwa hakika yake kuona mtu mwingine, kuona mtu mwingine sio yule.
Ndio. Ndio. Ndio sasa. Amen. Amen. Kwa kuwa sio yule wa jana.
Ndiyo. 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 Nguvu ya sasa ni tofauti na nguvu iliyoshindwa.
Amen. Amen.
Ndiyo. Ambalo halikuwezekana linawezekana kwa mtu anayetaka kuapply principle ya nguvu. Kwa hiyo fundisha how to apply nguvu ya sasa.
Ndiyo. Kwa sababu nguvu ya sasa inakuwezesha kukabiliana na tukio lililopo. Isa, nguvu ya sasa inakuwezesha kucreate kitu cha sasa chenye masilahi sasa kuliko tabu ya jana.
Ndio baba. Cha sasa. Sasa. Oh yes. Amen.
Kwa hiyo mtoto ana mission.
Amen.
Mission yake imebeba ndoto yenye mpango wa Mungu.
Amen.
Kijana ana mission. Mission yake imebeba kipawa cha Mungu kinachotumika kama torch kumtengenezea maono. Kwa kijana yuko gifted kwenye certain area, ana
Ana kipawa.
kipawa, kile kipawa kinamtengenezea maono.
Ndio.
Unajua hakuna uwezekano, hakuna uwezekano. Unajua kipawa cha Nusura, Nusura ni artist. Anabuni vitu. Ni msanii inakosa maana kwa sababu siku hizi wasanii lugha ya Kiswahili ndio ubaya wa Kiswahili.
Ndio.
Lakini ni mbunifu. Thank you very much. Ni mbunifu.
Ndio.
Sasa itakuwa inachekesha sana Nusura akisema ana maono ya siku moja kushinda mchezo wa kuogelea. Hata kama anajua kuogelea. Of course lazima anajua kuogelea. Ni Gaude tu asiyejua kuogelea. Kwenye center ya HKA lazima tutaweka swimming pool.
Ndio.
Tutaweka swimming pool kubwa kabisa.
Oh yes.
Swimming pool ile mama mchungaji unabeba Martha, tumbukiza kwenye maji. Akimeza vikombe vyake viwili unamdaka unamwambia tunaogelea hivi. Haleluya. Haleluya. Na nahisi kama iko karibu sana. Sijajua. Yaani sijajua sana.
Amen.
Yaani niwaambieni, sijui labda sasa ndo the power of now labda. Kwa sababu mimi sasa nakiona kiwanja ambacho hata sikijui kiko wapi. Ninakiona.
Amen.
Nakiona mpaka kwa kiwango hiki nimeshaanza mpaka na kubuni michoro kichwani.
Amen.
Nimeshaanza mpaka na kuwaza.
Amen. Kipo.
Siamini. Siamini. Siamini kama mwaka kesho tutakuwa tungali mahala hapa mpaka unaisha. Siamini jambo hilo.
Amen.
Siliamini jambo hilo.
Amen.
Nitakuwa nimejifunza upya kwa Bwana.
Amen.
Hii ni Heavenly Kingdom.
Amen.
Ni mabalozi.
Power of now.
The power of now, yeah. Inawezekana tulikaa miaka 6 kule ng'ambo ya mto hatukupata. Sio Heavenly Kingdom. It's now.
The power of now.
Sio huku. Sio huku.
Now.
Sio huku. Sio huku. Huku kinapatikana tu. Sasa balozi gani ambaye nchi yake haimsaidii? Si aliyetutuma atusaidiage? Kwa hiyo kijana ana kipawa cha Mungu alafu na maono. Kile kipawa kimeungana na maono. Maono ya kijana yanatumaini alivyo. Halo? Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na huwezi kuona usivyo. Sasa uko hivyo sawasawa na Mungu alivyokujalia. Sasa kule kujaliwa na Mungu ndiyo ndani yake kinapatikana kiitwacho kipawa cha Mungu. Sasa kile kipawa cha Mungu kinakufanya uwe vile, yani that's why Isa hakuna namna yoyote, hakuna namna yoyote iwayo yoyote, hata kama angetaka bado isingewezekana kwa Mtengeneza mizinga ya ndege, mizinga ya kijeshi. Kwa nini? Alichojaliwa yeye ndani kabisa, yeye ni mwalimu. Ndio maana pamoja na kwamba amesoma fani nyingine, lakini haitumii hiyo, anatumia kipawa kufundisha.
Oh yes. Amen.
Kwa hiyo ndivyo alivyo.
Amen. Ndiyo, ni kweli.
Ukimpeleka kule kwingine, atakuwa mamuma, atalazimika ateseke kweli mpaka ajifunze, mpaka ajue. Of course wanadamu anaweza kujifunza chochote na akajua chochote kama tu atakubali namna ya kuregulate, namna ya kuwaza. Hello? Sawa. Kwa hiyo kijana, lakini kijana tunasema ni mtu huru, ana uhuru. Ndio maana wakati wa utoto mtu anakuwa dependent, anapokuwa kijana anakuwa independent, anakuwa ana uhuru, anajitegemea, anajitegemea, yuko huru. Sasa uhuru gani anakuwa nao kijana? Tunasema ana uhuru wa kiusalama, wa kiusalama. Ndiyo, unaona yule kule tulisema ni dependent. Kwa hiyo security wise, walezi wanaamua kwa niaba yake, wanachagua kwa niaba yake, wanapanga kwa niaba yake. Kijana security wise anapanga cha anajiamlia, anajipangia, anajichagulia. Hello? Sasa kwenye kujipangia kule, akipanga huku ndani yake hajajua. Tulijifunza milango ile ya ndani sasa, eh? Hello? Mimi na enjoy nikiona mnawaza. Angalau kuwaza ndio somo nalofundisha. School of Thought. Prophet. Tunajifunza elimu ya mawazo. Ndio. Kwa watu wakiwaza ni jambo zuri, kwa sababu angalau wana pride. Wanajifunza. Ndio, tutafika mahala, subiri nikwambie kitu. Tutafika mahala tukijifunza vizuri hii elimu ya mawazo. Tukijifunza vizuri, kwa sababu tukijifunza vizuri ndipo tunapoweza kuleta matokeo. Ndio, tusipojifunza vizuri hatuwezi kuleta matokeo. Tukiwa na ufahamu mzuri wa kuwaza, tunaweza kuleta matokeo. Kwa sababu kama tunasema kijana ana uhuru wa kujipangia, ana uhuru wa kuamua, ana uhuru wa kuchagua. Ni lazima gradi awaze. Hivi mimi nachaguaje, napangaje, naamuaje? Lazima aone anautumiaje uhuru wake. Kwa hiyo ni ruksa kuwaza, lakini ni ruksa kusikiliza ili uwaze vizuri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzee ana hatima. Hatima. Ile hatima ana umiliki, ana umiliki ulioshikana na hatima. Ana umiliki ulioshikana na hatima. Unachokimiliki uzeeni ndicho kitakachokusindikiza. Si ndio? Yaani unachokimiliki kwenye uzee wako, sio na shaka. Mwenzetu kwa mfano, kijana mwenzangu mimi Abrahamu alitokaga nyumbani kwa baba yake na miaka 75. Ndo anaambiwa wewe toka wewe dogo hapo ndani. Kwa hiyo angalau tukiapply mfumo wa Abrahamu tungali watoto tu. Tujitie Bwana, tujitie moyo katika Bwana. Ndiyo, tunalo na andiko la kujifichiamo humo. Ndiyo. Ana unachomiliki, subiri, ndo kweli. Ndo kweli. Nataka nikwambie nusura, unisikilize leo mbele za Bwana. Anza kupambana wazaliwa wa tumbo lako wasije wakakukuta mnyonge.
Sema nami nitakurudishia miaka yako iliyoliwa na nzige na palale na madumadu, lile jeshi langu nililolituma katikati yenu. Kwa hiyo angalau tunayo miaka ya kurudishiwa. Tunayo miaka ya kurudishiwa. Otherwise, subiri nikwambie, mimi sasa haya mambo ndio ambayo inabidi nifundishe, ndio niliyotumwa na Bwana niyaseme. Ndio niliyotumwa na Bwana niyaseme. Wakikukuta wewe ni mwajiriwa, watakukuta huna cha kuwafanya mpaka mwisho wa mwezi. Huna ya kufanya. Maana yake tumezaliwa na mama anayejipanga foleni, ambaye hivi mbaya eh? Okay.
Chungu lakini inafaa.
Si ndio?
Ndio. Sema baba.
Ndio.
Tuambie.
Subiri kwambie, tukijifunza kuwaza tutageuza mishahara kuwa mtaji. Tusipojifunza kuwaza, mshahara itageuka kuwa ndio msingi wa maisha. Ndio. Hakuna mwanadamu aliyewahi kutajirika kupitia mshahara. Hakuna tajiri. Thank you very much sir. Hakuna tajiri aliyeajiriwa. Hakuna mwanadamu aliyewahi kutajirika kupitia mshahara, haijawahi kutokea. Lakini pia angalau nawafahamu wengine watu waliowahi kulipwa mishahara mikubwa sana, na zenyewe hazijawahi kuwepo mpaka leo. Mifumo, Babylon system, mifumo ya ajira imemeza muda wako. Kwa hiyo hakuna namna yoyote unavyoweza kutajirika bila. Isa atanisaidia mchumi. Huwa tunasema kwenye project yoyote, muda wako ulio inject kwenye project utaleta matokeo.
Kweli baba. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa huna muda, kiwango chako cha muda uliowekeza, wewe waza, mimi si mchungaji mahala hapa. Waza niwe ninakuja mara moja kwa miezi miwili kama ili kanisa litakuwa.
Ni ngumu.
Nakuja kwa miezi miwili ndio tunakuja kukutana, njoni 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 njoni. Tunakuja kukutana. Haliwezi kukua, haliwezi kwenda, haliwezi kuleta matokeo.
Kweli.
Ndio maana katika mazingira haya haya hata kuna nakuwa nakuja hapa nalala kwenye gari. Nalala mle. Nalala hapo. Nakaa hajaja mtu yeyote, nakuja madhabahuni. Asante Mungu, ninajua ambao ulikusudia niwahudumie, wewe umeniwahi, umewahudumia mwenyewe, umemalizana nao, ninaondoka. Nimeridhika. Nilikuwa kwenye sehemu ya wito wangu, mahala nilipotumwa. Okay. Kwa hiyo mtu mzima mzee kule anachomiliki, kila anachomiliki kimeungana na hatima. Anachomiliki kimeungana na hatima yako. Unaona eh? Ndiyo. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwa nyinyi vijana, unachokifanya kina dalili zozote, kina dalili zozote za kukuletea umiliki utakaoingia nao kwenye uzee, ili ule umiliki utoe dira ya hatima.
Ndio. Ndio baba.
Ndiyo. Kuna mtu mwingine ukimwona tu unajua anazeeka vizuri, na mwingine anasema anazeeka vibaya. Si ndio anasema maneno si hapo mtaani. Sasa mzee huyu anazeeka vibaya. Kwa nini? Yuko stressed. Kuna wengine wanafikiri wanalewa pombe kwa anapenda. Hapana, ni stress. Giza. Ndio anasema. Anasema nikatafuta usingizi, maana yake halali huyo.
Anadaiwa ya jana, ya leo na ya kesho.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Isa basi angalau tusome maandiko. Mstari tu mmoja.
Wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza sura ya 6
sura ya 6 mstari mmoja tu wa pili nafikiri.
Amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 2.
Ndiyo.
Maandiko yanasema, au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumu.
Nafikiri wa pili basi, wa pili sura ya 6 mstari wa pili.
Amen. Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari wa 2.
Ndiyo.
Kwa maana asema, wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Ndiyo.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Okay. Tazama wakati uliokubalika. Halo, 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 halo. Bibi, hebu rudia babangu.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Ehe.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Aha, kwa hiyo kuna wakati uliokubalika ambao ndio sasa, na siku ya wokovu ndio sasa. Sasa Isa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5:16.
Efeso sura ya 5 na mstari wa 16.
Ndiyo.
Maandiko yanasema,
Ndiyo.
mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Waefeso ana Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5.
Wakolosai sura ya 4 na mstari wa 5.
Ndiyo.
Enendeni kwa hekima
Enendeni kwa hekima
mbele yao walio nje.
Kwa lugha nyepesi, shirikianeni na watu kwa hekima. Oh, hawataki watu hawa. Isa soma babangu.
Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati.
Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje. Kwa lugha nyepesi na maana, shirikianeni na watu walio nje mkienenda kwa hekima, lakini hekima yenu iwaongoze kwenye kuukomboa wakati. Kwa lugha nyepesi, msiwe wapoteza wakati. Msiwe wapoteza wakati. Sasa ninaomba hapo usinikoti vibaya, usifikiri nasema usipoteze muda. Simaanishi muda. Simaanishi muda. Ninaongelea msimu wa kukubalika na msimu wa wokovu, sawa sawa na tuliposoma kwa Wakorinto 6:2. Come on. Na wakati uliokubalika ni sasa. Yaani wakati ulioandaliwa, wakati ulio tayari, wakati uliopitishwa, wakati uliothibitishwa ni sasa.
Amen.
Namaanisha hivi, anaposema twende kwa hekima mbele yao walio nje, tukiukomboa wakati, alikuwa ameyasema hayo kwenye kanisa la mtu mmoja hivi anaitwa Filemoni, askofu mkuu wa kanisa la Kolosai. Akahubiri hapo akasema, muende nje It's all about season, not time. It is not about time, but season. Neno hilo ni la kiroho. Neno hilo sio la kimwili. Kwanza anapotumia neno hekima, kwetu sisi HKA tunajua hekima is your capacity to discern. Uwezo wako wa kupambanua, kung'amua. Wanasema kupambanua ni kung'amua siri iliyoko ndani ya jambo.
Amen.
Sasa siri ile inaweza kuwa ni uzuri ulioko ndani ya jambo au ni ubaya ulioko ndani ya jambo. Inaweza kuwa ni faida iliyoko ndani ya jambo au ni hasara iliyoko ndani ya jambo. Inaweza kuwa ni madhara yaliyoko ndani ya jambo au inaweza kuwa ni usalama ulioko ndani ya jambo. Sasa kwa lugha nyepesi, nini kituongoze tu? Tunasema sasa, ukishang'amua vilivyoko ndani kisha uamue au uchague. Hauruhusiwi kuchagua chochote bila kujua kina faida au hasara. Ndio tunarudi kwenye nguvu ya kuwaza, tukiwa tumejiambia kwenye kuwaza kuna neutral au ndio ambayo ndio playground yetu, kuna negative na kuna positive. Sasa ni lazima mtu mwenye hekima anapokuwa kwenye neutral ground achungulie kwenye negative, achungulie na kwenye positive, kisha atoke pale alipo aamue au achague.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mtu mmoja aseme the power of now.
The power of now.
Ndiyo. Sasa Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hiyo tunasema kama tuna wakati uliokubalika, matumizi yetu mabaya kwenye wakati uliokubalika, kama upo uliokubalika, maana yake upo ambao haujakubalika. Kama upo wakati yani kwa lugha nyepesi, wakati uliokubalika ni wakati sahihi. Kama haukufanya maamuzi kwenye wakati sahihi, utakuja kufanya maamuzi sahihi kwenye wakati hatari, kwenye wakati mbaya. Hello.
Yeah, amen.
Hello.
Amen.
Ndio mangwaji, kuna wakati vizuri sana ukiwa na elimu ya mawazo, ukiangalia wakati sahihi, utatafuta wazo sahihi, kisha utafanya maamuzi sahihi au chaguzi sahihi. Unaweza kuwa na wazo sahihi, lakini lisipoendana na wakati sahihi, lile wazo halitafanya, litakufa. Kwa nini? Limekuja kwa wakati usio sahihi kabisa. Ndiyo. Ukitaka kuchumbia una miaka 9, wazazi wakwe na wazazi wote watakukatalia. Watasema wakati sio sahihi, subiri wakati wako. Lakini ukitaka pia kuchumbia na miaka 52, mabinti wote watakukataa, watasema tafuta mwenzako. Naambia tafuta mwenzako. Diana, nataka nikuchumbie. Bwana, nilipokuwa kwenye maombi Mungu alinionyesha. Diana anasema wafanya vyema, lakini ujana wako ulikuraga na nani ili uzee wako uje umaliziege kwangu? Kwa nini? Kuna mtu akienda kwa Diana ambaye ni wakati wake sahihi, Diana anamwambia na kumwambia tulipeleke mbele za Bwana. Kwa nini? Ni wakati sahihi, mtu sahihi kwenye majira sahihi, ameenda kwa mazingira sahihi.
Hallelujah.
Lakini kuna asiye sahihi akienda, huyu hahitaji hata na kuangalia ni wakati wangu wa kupokea mchumba. Anaona wakati ni sahihi, aliyekuja sio sahihi. Nataka nikwambie kuna majira yanaweza kupita kwenye maisha yetu, mawazo yetu mazuri hayatafanya kazi kwa sababu wakati utatushangaa. Of timing.
Tu za daradara za kwenda kule Mvomero na kurudi zinaweza kulifanya lile shamba lisilete matunda makubwa. Na huwezi kwenda kule, maana utamwacha mke wote, mke wa ujana wako. Biblia inasema usimfanyie hiana mke wa ujana wako. Na mama na msimamo wake, ana banda lake la kuku, hataki kuhama hapo, na wewe unataka muende kule, kwa halitafanikiwa. Hello? Sasa kwa hiyo mwanadamu anayo nguvu ndani yake inayoweza kudhihirika sasa. Sasa kwa kila mtu ana sasa yake. Ukumbuke kwenye vipande hivi tulivyo, mimi na mwenzangu Martha wa umri wangu tuna sasa yetu. Unanielewa? Tuna sasa yetu. Isa na Alex na Mangwanji wana sasa yao, na Gaude wanayo sasa ya kwao. Halo? Wanayo. Kwa hiyo kila sasa ya mtu ina nguvu sawa sawa na wakati wake na alichonacho. Sasa tunavyo tusivyovijua kama tunavyo, ndiyo tatizo, tunashindwa kudhihirisha sasa. Mtu mmoja ombaomba mmoja aliokota boksi. Alipoliangalia akalipenda lile boksi. Akalipenda boksi zuri, lakini limefungwa vizuri. Akalipenda, akaenda akaangalia mahala pale anaposimama anachoka sana kuombaomba. Akasema hili nitalifanya kiti changu. Kwa akaenda akawa analikalia lile boksi. Nenda anakaa juu ya ile boksi, anaomba, watu wanampa. Wanampa, anaweka chombo chake pale, anaomba, watu wanampa, wanapita. Akakalia lile boksi kwa miaka mingi sana, mpaka lile boksi likachubuka. Likachubuka kwa sababu limetumika. Lakini muda mwingine akichoka analilalia na kulilalia. Ni boksi liko hapo. Akaja mtu mmoja mzee, akafika pale, yule mtu akamuomba, naomba nisaidie, maisha yangu mimi sina namna yoyote, yamejaa mimi kuomba. Wakaanza kujadili, unaomba nikusaidie kiasi gani? Nisaidie tu mimi hela kidogo, zinifae tu kula. Una nini? Sema mimi nina watoto wananitegemea mimi. Yule mzee akashangaa sana, una watoto? Wanakutegemea? Na watoto wao unawaendesha kwa staili ya kuombaomba? Akamwambia ndio. Akamwambia okay. Kwa hiyo umefanya hivi kwa muda gani? Akamwambia nimefanya maisha haya kwa miaka mingi mpaka ili boksi ambalo Mungu alinipa. Ona shukrani ya huyo ombaomba. Anasema mpaka ili boksi ambalo Mungu alinipa limechubuka. Yaani limetumika mpaka lile boksi limechakaa. Sasa yule akasema, hey, yani ile boksi umelitumia? Akasema nililipata likiwa jipya, lakini sasa limechubuka. Yule alikwenda kuliangalia akakumbuka ndio boksi ambalo baba yake walipopata ajali alilipoteza, na yeye akiwa mdogo mdogo, lakini limetumika hilo boksi mpaka unaye kawa mtu mzima. Akaliangalia, akamwambia ulilipata wapi? Akamwambia nililiokota sehemu fulani pale. Akasema okay. Alafu akasema ndo nikalibeba nalitumia, linanisaidia sana. Akasema kuna nini ndani? Akasema sijapoteza hata na muda. Of course nilibox nimelikuta limetupwa tu pale kwenye majalala. Kwa hiyo sijataka. Akasema kwa nini? Sasa nimeogopa vitu vingi. Linaweza kuwa na vitu hatari, labda masumu humo ndani. Nikafungua na mimi kwa hali yangu ninaweza kuathirika. Naweza kuwa na vitu nisivyovijua. Nasema okay.
Ni sawa. Anamwambia sasa niambie plani ya maisha yako. Una hatima gani? Akatamani kujua hatima ya maisha yake. Akamwambia hatima ipi kwa hivi nilivyo? Hivi nilivyo nimeamua nifanye kazi hii, wanangu waende mpaka siku Mungu akinichukua nilale yaishe. Yule mzee akamwambia sasa nisikilize. Hili boksi ni la baba yangu. Tulipataga ajali hapo na alikuwa na alama huyo mzee mwilini. Sema tulipata ajali mimi nikiwa kijana. Hili boksi baba yangu bahati mbaya baada ya hapo akafa. Tumelitafuta kwa kadri tulivyoweza, hatukulipata. Tumehangaika mpaka tukawa tumeshaacha. Lakini hilo boksi unaloliona ulilolikalia ndani lina utajiri mkubwa. Yule bwana anasema hakuna kitu hicho. Anamwambia basi sasa subiri, wewe unataka hela kiasi gani for survival? Akasema mimi ukinipata dola 2000 3000. Anasema basi mimi ninakupa 5,000. Akamwambia basi ni box. Sasa lakini kaa hapa hapa kwanza nifungue. Akalibomoa lile box. Alipolibomoa limejaa almasi mle ndani. Limejaa almasi. Anamwambia ungekuwa umefungua hili boksi, watoto wako wangechagua shule zozote wanazotaka hapa duniani. Ungenunua mji wote huu hapa, ungejenga magorofa unayotaka wewe. Watoto wako wangekuwa wanatembelea gari wanazotaka wao. Watoto wako, yani hao ambao unahangaika kwa viera hivi vinavyoomba, unaenda kuwanunulia, wangeishi wanavyotaka wao. Wangekuwa wanachagua tukale lunch hoteli gani, breakfast hoteli gani, dinner hoteli gani. Ungekuwa umepata wazo la kufungua. Yule mzee akaanza kulia. Akaanza kulia. Anambia, lakini mimi nashukuru nimelipata la kwangu. Acha niondoke naye. Amepewa milioni 5, dola 5,000 yake. Jamaa akapakia kwenye gari akaondoka na utajiri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndivyo roho yako ilivyokalia boksi liitwalo mwili wako. Ndivyo roho yako wewe, yule mtu wa ndani, amelikalia hilo boksi mpaka linachakaa. Yaani amelikalia hilo boksi mpaka linachakaa. Siku moja utachanganyikiwa utakapogundua ulikuwa na utajiri wa kiasi gani ndani yako. Yaani utakuja uchanganyikiwe siku utakapoonyeshwa kilichokuwa kimepangwa kwa ajili yako, kilichokuwa kimelenga maisha yako, utakuja uchanganyikiwe kabisa. Ndio maana ni rahisi kumshauri mtu akaenda akafanikiwa ambalo wewe ufanye. Maana yake unakuwa umechomoa kidogo kutoka kwenye boksi ulilokalia. Jamani, shaka jioni tutaendelea Ijumaa. Unaomba simame. Alex, watu hao wameninunia. Haleluya. Mpaka linabadilika ngozi.
Mpaka linapinda, lilikuwa linapinda.
Mpaka linapinda, mara umelilalia, mara umelikalia. Ndani yake lina matumizi, linahitaji tu libomolewe, uchungulie ndani liko nini. Badala ya likusaidie kuombaomba, unahitaji uchungulie kiko nini, badala ya kufikiri Bwana tenda, tenda muujiza, usiache leo mwaka anasemaje hata wimbo, mwaka upite bila kutenda muujiza. Umelalia box. Unahitaji muujiza. Omba omba alikuwa anahitaji muujiza wapita njia. Pitani hapa, banga banga anachezesha ile sahani yake, sufuria yake.
Ngwe, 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 wanadondosha hela mle. Maisha yetu tukitazama nje, tukitazama vitu vitatokea nje, tukitazama mafanikio yatatokea nje yetu, kuna siku tutakuja kuonyesha maboksi yetu yamechakaa. Mafanikio yanatokea ndani yetu. Siri ya mafanikio yetu yako ndani yetu. Siri ya utajiri wetu uko ndani yetu. Ndani yetu. Sasa kule ndani huyu bwana anasema anasubiri afe. Hataki kuwaona watoto wake wakiteseka, lakini pia hataki kubomoa box. Of course anayo na sababu. Anasema nisije nikalipukiwa. Kama ambavyo kuna mambo mengine hufanyi kwa sababu unaogopa aibu. Kuna kazi zingine hufanyi kwa sababu haziendani na hadhi yako. Unaogopa boksi litakulipukia kilichomo ndani. Unaweza kuwa umekalia boksi. Mangoji, unaweza kuwa umekalia boksi. Unaweza kuwa umekalia boksi. Unasubiri tu mazingira yakae sawa, siku zinaenda. Unasubiri tu mipango ikae sawa, siku zinaenda. Siku zinaenda. Unashangaa tu na wewe umeshajipanga foleni hivi, si mnafahamu si hatuja, niwaambieni, unafahamu si hatujawazidi miaka mingi sana. Kabisa, yani mimi mwenzangu tu, mimi nataka nikwambie, yani tumezidiana kidogo tu. Yeah. Kidogo sana, tumewazidi. Kidogo sana. Mimi nataka nikwambie, Gaude kufika hapa nilipo mimi ni kesho tu. Ila mimi ni ngumu kufika hapo ulipo wewe. Yeah. Kwa kawaida kwenda mbele ni jirani kuliko kurudi nyuma. Yesu. Nakwambia ni jirani sana kutoka ujanani kwenda uzeeni kuliko kutoka ujanani kwenda utotoni. Sana. Sana. Namaanisha ni ngumu sana kutoka ujanani kwenda kuchota ndoto iliyofifishwa na utoto kuliko kwenda uzeeni kuchota umiliki ulioambatana na hatima. Ndio. Ni ngumu sana. Sasa kama ndoto yako ilikuwa ni kuwa msomi aliyepasua anga na haijawa, you need to apply the power of now. Kwamba kuna mambo yameshindikana hayajatimia kwenye maisha yako. Don't waste your time. Usipoteze muda wako kuyatafuta yaliyoshindikana. Badala yake wekeza nguvu yako ya sasa kuyafanya yanayowezekana au yasiyowezekana yawezekane. Kuna vitu vimegoma. Sio mimi nawaambiaga mabinti, kama mmeachana na mchumba wako, si amepita, utafuta aliyopo. Maana unaweza ukawa unahangaika na aliyepita, kumbe halikuwa pando lako. Biblia inasema kila pando ambalo halikupandwa na Baba Mungu wa mbinguni linang'olewa. Anaweza kuwa mng'oa magugu, ameling'oa ni pando, lakini wewe umerelema tu, herererere, herererere, mchumba wangu imeishia njiani, imeishia njiani, ameng'oa mwenye mapando. Lakini msipojijua utasema nina majeraha ya mahusiano. Badala ya I'm available now. Kabisa. Kama imeshindikana, be available. La jana limepita, la leo linawezekana. Kabisa. Subiri nikwambie, kuna watu wamekalia maboksi. Amekalia maboksi kwa sababu ya failures nyingi alizopitia kwenye maisha. Misukosuko mingi aliyokabiliana nayo kwenye maisha.
Majaribu mengi aliyokabiliana nayo kwenye maisha yamemfanya akalie box badala ya kulibomoa. Yes. Swala tunasema hivi, kuna watu wengi wana hekima ya ajabu leo kupitia kujifunza, kupitia kushindwa kwao. Ndiyo kabisa. Kuna watu wengi wamefanikiwa leo kupitia kushindwa kwao kabisa. Sasa ukikutana naye kwenye mafanikio hakwambii kushindwa kwake, unafikiri alizaliwa amefanikiwa.
Ni kweli baba.
Unafikiri tu alizaliwa amefanikiwa. Lakini akikwambia kushindwa kwake, ndipo utakapogundua nimekutana naye sasa, sikukutana naye kwenye wakati wa vita yake. Hello? Hello? Sasa kuna mtembeo mkubwa wa uweza wa Mungu unakuja mbele zetu. Unahitaji kutukuta tukiwa sasa. Wasikukute kwenye utumwa wako wa jana. Wasikukute kwenye kifungo chako cha jana. Wasikukute kwenye hukumu zako za jana. Mimi nataka nikwambie, hakuna mtu ninayemheshimu duniani kama mtu anayejaribu na anakabiliana na majaribu katikati ya vita. Yaani kama kujaribu kwako kuna kupeleka kwenye kufanikiwa, Biblia inasema mwenye haki wangu hata akianguka mara saba, tazama atainuka tena. Kwani kwa nini ifike mara saba kuanguka? Si kwa sababu unapambana. Unanyanyuka unaenda tena unadondoka, unanyanyuka unaenda tena unadondoka, unanyanyuka unaenda tena unadondoka, unanyanyuka unaenda tena unadondoka. Mungu akikuangalia mbinguni anasema anayedondoka huyu unamdhihaki, lakini hawajui ni pando langu, ni chaguo langu. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu upite kwenye nyakati ambazo kwa hali ya kibinadamu zinaweza kukukatisha tamaa na watu wakakuhesabu vibaya, lakini kumbe mbele za Mungu hivi tunafahamu. Nilikuwa naongea na wafanyabiashara wa juzi hapa siku moja. Nilikuwa naongea na wafanyabiashara nikamwambia wakati mwingine mnapitia kwenye hasara ili Mungu kupitia hasara zenu atengeneze lesson kwa watakaokuja baadaye. Kuna hasara zingine mnazipata nyinyi leo kwa ajili ya watakaokuja wanufaika. Isa na nani mwambie? Hivi tunafahamu kwamba akina Truth watakuja kukukuta umemaliza hasara zako za kilimo.
Ndio baba. Ni kweli baba.
Hasara zako za ufugaji watakuja kukuta umemaliza.
Hata mafanikio yaliyoko baba ni kwa sababu watu walipitia hasara nyingi. Kwa mfano tunaiona hiyo taa alijaribisha mara 200 na zaidi akashindwa, alafu baadaye ndo ikawa.
Mara 200 ndio ikawaka. Kwa hiyo kuna watakaokuja watakuja kunufaika na majaribu yako na mapito yako na vita zako na hatari zako. Kuna wakati tunapita huko.